Mivutano ya kidiplomasia kati ya Marekani na Urusi kuhusu vita vya Ukraine imeingia hatua mpya kali baada ya Rais Donald Trump kuweka ultimatum ya siku 10 hadi 12 kwa Kremlin kukubali kusitisha vita. Hii inakuja wiki mbili tu baada ya kutoa muda wa siku 50 ambao sasa umefupishwa kwa sauti kali na ya ukaidi. Akiwa nchini Scotland baada ya kukutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, Trump alieleza kuchoshwa na mzunguko wa maneno matupu na mashambulizi yanayoendelea dhidi ya miji ya Ukraine. Badala ya kutegemea mazungumzo zaidi na Rais Vladimir Putin, Trump sasa anataka matokeo ya haraka au la, Urusi ikabiliwa na vikwazo vipya vya kiuchumi na ushuru wa sekondari. Trump ametishia kutekeleza ushuru wa hadi asilimia 100 kwa bidhaa kutoka nchi yoyote inayofanya biashara na Urusi. Hii ni mbinu ya kuiweka Urusi kwenye mtego wa kiuchumi wa kuifanya ishindwe kuuza bidhaa zake kwa bei ya ushindani na kuifanya ishindwe kuingiza fedha hata kupitia mataifa rafiki. Kwa mujibu wa wachambuzi, hatua hii itakuwa na madhara makubwa kwa mataifa kama India, China na baadhi ya nchi za Afrika ambazo bado zina ushirikiano wa kibiashara na Urusi. Uamuzi wa kufupisha muda kutoka siku 50 hadi 12 unaonekana kuwa ni dalili ya kukata tamaa kwa Marekani katika uwezo wa Urusi kukubali masharti ya amani kwa hiari. Trump anaamini muda wa ziada hautazaa matunda, huku mashambulizi ya kila siku dhidi ya miji ya Ukraine yakiendelea licha ya mazungumzo ya awali. Kumbuka kuwa duru tatu za mazungumzo ya usitishaji vita yaliyofanyika nchini Uturuki yamezaa matokeo hafifu zaidi ya kubadilishana wafungwa wa vita pekee. Pande zote bado zimekwama kwenye misimamo yao mikali. Kremlin bado haijatoa kauli rasmi kuhusu tarehe mpya, lakini mbunge wa Urusi Andrei Gurulyov amesema kuwa vitisho vya Trump havina athari na kwamba Urusi ina silaha, misingi na nia ya kupambana hadi mwisho. Hili linaashiria kuwa Moscow haitishiki kirahisi na kauli za Trump, hasa kwa sasa ambapo wanajeshi wake wanazidi kusonga mashariki mwa Ukraine. Ofisi ya Volodymyr Zelensky imekaribisha msimamo mpya wa Trump kama ujumbe wa nguvu dhidi ya udikteta, lakini pia inajua fika kwamba siku 12 hazitoshi kusukuma Kremlin kukubali masharti magumu. Madai ya Urusi ya kutaka Ukraine iwe taifa huru lisiloegemea NATO, kupunguza nguvu ya kijeshi na kukubali mipaka ya sasa ni mambo yasiyokubalika kwa Kiev na washirika wake wa Magharibi. Mpira sasa upo mikononi mwa Kremlin. Ikiwa Urusi itapuuzia tarehe mpya ya mwisho, Marekani inaweza kusukuma ushuru wa kihistoria dhidi ya Moscow na washirika wake, jambo ambalo linaweza kupanua mzozo huu hadi kufikia mgawanyiko mkubwa wa kibiashara duniani. Hali ya sasa si tu ya vita vya kijeshi, bali pia ni ya mapambano ya sauti, misimamo na hila za kiuchumi, na bila kusahau muda unayoyoma haraka.
End this thing quickly. I really felt it was going to end, but every time I think it's going to end, he kills people.
Turkey in August?
I'm not so interested in talking anymore. He talks, we have such nice conversations, such respectful and nice conversations, and then people die the following night with a missile going into a town and hitting, I mean, recently, I guess, the nursing home, but they hit other things. Whatever they hit, people die.
On Russia, earlier you said that you were going to change the deadline from 50 days. So what is your new deadline? What can we expect?
I'm going to make a new deadline of about 10 or 12 days from today. There's no reason in waiting. There's no reason in waiting. It's 50 days. I want to be generous, but we just don't see any progress being made.